Hello everyone, I'd like to welcome you back to this.
Halo watu wote, napenda kuwakaribisha tena kwenye mfululizo huu wa kushangaza ambao tulikuwa tukipitia mimi na Dr. Jay Smith.
At the beginning, the fact that
Mfululizo huu unahusiana na uchambuzi wa kihistoria wa Kiislamu.
the Prophet
Tulizungumza hapo mwanzoni juu ya jinsi Uislamu unatuletea tarehe maalum zinazojaribu kutuonyesha Uislamu ulianza kwa wakati gani na kuhusu kuzaliwa kwa Mtume, lakini kumbe utafiti wa makini ulipingana na tarehe hizo.
on the beginning, we talked Mecca versus the discovery as well. Prayer and
Kisha tukazungumza juu ya Maka, mahali pa historia ya Kiislamu kwa mujibu wa Suna na hadisi za Kiislamu, na tukazungumza kuhusu uvumbuzi ambao unapingana na historia hiyo vile vile.
new discovery to the changes to what we
Halafu tukaanza kuangalia kibla, yaani mwelekeo wa sala, na pia tukagundua kuwa uvumbuzi mpya, hasa kwa uvumbuzi wa mabaki ya kizamani arkeolojia, pia umepinga maoni kadhaa ya Kiislamu yanayohusiana na mabadiliko ya kibla au mwelekeo wa sala kutoka Yerusalemu.
the Quran really place names change. Very interesting.
The first Qibla,
Wazo la kibla ya Yerusalemu inatokana na maelezo ya Kiislamu. Halafu wanaamini iliwekwa kibla ya Maka.
Guangzhou.
Hivyo hata kama kwa kweli Qur'ani haijataja majina haya mnamo mwaka 624 mwelekeo huo ulipobadilika.
Then you have a second
Dr. J, asante tena.
706
Nadhani leo tunao uchambuzi wa kupendeza sana ambao utahitimisha yote ambao tuliozungumza.
exactly an agenda.
Kwa hivyo nitakuachia wewe sasa.
But let's
Ndiyo, wacha turudi tena kwenye slaidi.
I want to
Kumbuka kibla nne tulizozizungumza.
remember them were facing
Kibla ya kwanza hadi mwaka 706 kila msikiti ulikuwa unakabiliwa na Petra.
way over there see it on the map. That
Hakuna hata mmoja uliokabiliwa na mwelekeo mwingine wowote isipokuwa Petra.
were completely facing.
Kutoka sehemu za mbali kama Guangzhou, China, unaweza kuiona kwenye ramani.
You have a second that's introduced 706 in the 8th century to place in between exactly halfway and so there's something that's right.
Unaweza kuona Charamam Juma huko India Kusini. Misikiti yote, hata kama ni umbali wa maelfu ya maili, yalikuwa yanakabiliwa na Petra.
So we get to but let's move on before we because
Halafu kuna kibla ya pili ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 706 katika karne ya 8.
then it's not 27
Kibla hiyo ilielekea mahali pakati na kati, sehemu pale katikati ya Petra na Maka, na tuliweza kuona kwamba ilifanyiwa makusudi.
facing Mecca, where it should have been facing 4, because that's is when the Qibla was 624. We have to wait 100 years,
Hiyo ni kweli.
Tutafika kwenye malengo hayo, lakini wacha tuendelee kabla hatujaelezea, kwa sababu hatutaki kukurupuka.
we finally get up. 876 is when all mosques are facing. So there's still mosques that are facing other directions, and then you get
Kwa ufupi, sio mpaka mwaka 727 kwamba hatimaye tunapata msikiti ambao unaelekea Maka, wakati kibla ingetakiwa ielekee Maka tangu mwaka 624, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani ni wakati kibla ilisanifiwa kuelekea Maka mwaka 624.
you see on the slide there, and that's the ones, Why are they parallel? Why are they not facing Petra or Mecca? In the line, Mecca. That's
Kumbe ilitupasa kusubiri miaka 103 kabla hatimaye tunapata msikiti ambao unakabili Maka, na mpaka mwaka 876 ndipo misikiti yote ilianza kuikabili Maka.
different Qiblas. When we look there, you can see that the Qiblas is the ones. There's why, and then the second most accurate, Petra, which are the earliest ones,
Kwa hivyo hata baada ya mwaka 727 bado kuna misikiti ambayo ilijengwa kutazamia kwengine.
because that's and the latest all second the later one, which is the last
Halafu kuna kibla ya nne kama unavyoona kwenye slide hapo, na hivyo ndiyo inavyoenda sambamba zile kutoka Afrika Kaskazini.
but obviously they much accurate.
Kwa nini zilienda sambamba?
No, they're not.
Je, kwa nini haikujengwa kuelekea Petra au Maka?
Ones.
Inaonekana kuwa misikiti hii inaenda sambamba na mstari uliopigwa kati ya Petra na Maka. Ndiyo sababu tunaiita misikiti iliyoenda sambamba. Kwa hiyo tunaangalia kibla nne tofauti kwenye grafu huko, na unaweza kuona kuwa kibla iliyokuwa sahihi zaidi kati ya hizo ni ile ya kati na kati. Hiyo ni taarifa ya kisasa hapo. Unaweza kuona kwa nini. Na kisha ya pili kwa usahihi wake ni ya Petra, ambayo ndiyo ya kwanza. Ungetarajia kwamba ingekuwa na makosa zaidi,
Hiyo ni sawa,
kwa sababu wangekuwa na teknolojia gani? Hiyo inavutia. Na iliyokuwa na makosa zaidi kati ya kibla zote nne ni kibla ya Maka,
ambayo ni ya baadaye.
ambayo ni kibla ya tatu, lakini ni wazi hawakuwa na usahihi zaidi. Waislamu wanajaribu kusema ndio kibla iliyopangwa kwa usahihi zaidi, sivyo ilivyo. Angalia takwimu.
Zilizokuwa sahihi zaidi ni kati na kati na zile za Petra. Hizi ni sahihi zaidi kuliko zile za Maka. Sasa umuhimu wa Petra ni nini? Hiyo ndiyo tunachohitaji kujua. Kwa nini Petra? Je, Petra ina nini? Angalia ramani hii ya njia za biashara. Angalia sehemu njia hizi zote za biashara zinapita.
Zinapitia Petra.
Karibu na zote zinapitia Petra. Ni wazi kwamba ni sehemu ya biashara. Kutoka sehemu za mbali za mashariki, kutoka China na India, biashara yote ya viungo na ya hariri zote zilipitia Petra.
In the Mecca. Now, what's the significance of why Petra? What is this? Well, what is trade of all the trade, the routes
Kwa hivyo Petra ni nini? Kwa kweli Petra ilikuwa mji mtakatifu kwa Wanabatea.
through? Let's follow them.
Wanabatea walikuwepo tangu karne ya pili kabla ya Kristo hadi mwaka wa 713 baada ya Kristo.
Petra from India, China, India, all the spice trade
Walikuwa na patakatifu pao huko Petra.
all come through Petra.
Sasa ukiangalia Petra leo na picha zake zipo, unaweza kuona ni mji wa makaburi na mahekalu, sio mji mkuu wa kisasa.
Well, Petra is the sanctuary city for the Nabateans. The Nabateans existed from the 2nd century BC up until 713.
Ni mji mkuu wa kidini. Ilikuwa mahali patakatifu pa Wanabatea, mji muhimu sana.
Look at that date, 713 AD. They had a sanctuary in Petra.
Waislamu wanaweza kufahamu hiyo kwa sababu Maka ndio mji mkuu wao wa kidini, lakini sio mji wao wa kisiasa.
Now, when you look at Petra today, you can see there's pictures of it. You can see city of tombs and temples. It is not
Haijawahi kuwa jiji lao la kisiasa hata wakati Muhammad alikuwa akiishi.
it is a religious sanctuary for the Nabateans.
Kulingana na Sunna na hadithi, Madina ilikuwa mji mkuu wao wa kisiasa.
Hugely significant. Muslims should know that because Mecca is their religious capital, their political
Hiyo ni sawa.
Na tunajua wa Umayyad ambao walikuwa na ufalme mkubwa baadaye, walifanya Dameski kuwa makao yao makuu, sio Maka hata siku moja.
capital. It never has been their political capital. Even when Muhammad was living, according to their tradition, Mecca was their political capital. And you know, the Umayyads, the next great dynasty, they made Damascus their headquarters.
Na Wabahsidi walifanya Baghdad kuwa makao yao makuu.
Mecca. And the Abbasids made Baghdad their headquarters. So it's significant here that we understand Nabateans did not use Petra as their political capital.
Kwa hivyo ni muhimu hapa tuelewe kwamba Wanabatea hawakutumia Petra kama mji wao wa kisiasa.
It was their religious capital.
Ilikuwa mji mkuu wa kidini, ilikuwa sehemu takatifu kwao.
It was their sanctuary. Byzantines the same.
Wabizantia walikuwa hivyo hivyo.
Jerusalem was not their capital.
Kwa Wakristo, Yerusalemu haikuwa mji wao mkuu.
Constantinople was their political capital, but Jerusalem was where the
Konstantinopo ilikuwa makao makuu yao ya kisiasa, lakini Yerusalemu ndipo walipojenga kanisa la kaburi na ilikuwa makao makuu ya dini kwa kanisa lao, na Wayahudi vile vile.
church of was the religious headquarters for the church in Jerusalem, and same for the Jews as well.
Kwa hivyo sasa tuende na tuangalie mji wa makaburi na mahekalu, tuangalie Petra na kugundua zaidi kuhusu mji huu.
So now let's go and let's look at this. Let's take a look at Petra. That slide there. It's in a remember all the traditions this place where the Prophet that fits Petra.
Kumbuka hadithi zinasema kwamba mahali pale alipoishi mtume ilikuwa kwenye bonde.
That has a stream going through it.
Maelezo hayo yanafaa kwa Petra.
Really fits Petra. We have now found cisterns recorded all kinds of evidence of streams.
Pia inaelezwa kuwa ina mto unaopita kati yake ambayo inafaa kabisa kuwa Petra.
There is a parallel meadow there. We see that? You can see them right there on the map
Sasa tumegundua sehemu za maji na visima huko.
there at the two valleys.
Kuna kila aina ya ushahidi wa mito ya maji.
It would be near Lut's Pillar of Salt because that's exactly where Lot would come from.
Kuna bonde linaloenda sambamba hapo.
Today, Petra, it has fields.
Tunaweza kuliona, unaweza kuyaona hapo hapo kwenye ramani ya Petra.
He says that it has below. That comes from Bukhari and Al-Tabari.
Kuna mabonde mawili. Ingekuwa karibu na nguzo kubwa ya chumvi, kwa sababu hapo ndipo Lutu angekuwa anatoka pale panapoitwa Petra leo au Yordan.
It has all of the trees right there around the Mediterranean where the olive trees would have been grown. And it has mountains all around it. That's why you have right overlooking. So if there had been a Kaaba there, it would be Petra has all the items listed above Quran and Islamic tradition.
Mji wa Mtume ulikuwa na mashamba. Al-Bukhari anasema hivyo. Ulikuwa na miti, nyasi, matunda na udongo wa rutuba.
Thus could be Petra that both and Quran are referring to.
Habari hizi zinatoka kwenye Tirmidhi, Bukhari na Al-Tabari.
Because remember, it doesn't
Petra ina miti ya mizeituni kwa sababu iko hapo karibu na bahari ya Mediterania, mahali ambapo mizeituni ingekuwa imepandwa na ina milima karibu nayo kuizunguka.
the word of the one outside of what is today or in Jordan. It has fields. Al-Bukhari says that. It has trees, grass, below. That comes from Tirmidhi, Bukhari, and Al-Tabari.
Kwa hivyo kama kulikuwa na Kaaba, ingekuwa hapo Petra ina vitu vyote vilivyoorodheshwa hapo juu kutoka kwa hadithi na Qurani.
It has olive trees right there around the Mediterranean where the olive trees would grow. And it has mountains all around it. That's why you have right overlooking.
Kwa hivyo inawezekana kuwa Petra ndipo hadithi zote na Qurani zinazungumzia, kwa sababu kumbuka, haitajwi jina lake, inasema tu mahali pa nabii.
So if there had been a Kaaba, it would be there. Petra has all the items listed above from the Quran and Islamic tradition. Thus, could it be that both the traditions and the Quran
Pia ningependa kuwajulisha tu kuna ugunduzi wa hivi karibuni huku Petra ambao angalao ni msingi wa kile kinachoonekana kuwa sehemu takatifu.
name to it?
Hiyo ilipatikana tu mwaka jana.
Just last
Hiyo ni kweli.
discovered, and they
Bado wanagundua mambo mapya, na waliona kwa kuangalia picha za satelaiti kutoka angani.
satellite imagery. It's so big that they're now starting to dig it. We're waiting with licking our lips.
Ni kubwa sana, na ndio sasa wanaanza kuichimba.
Dig underneath it and inside it.
Tunangojea kwa shauku kubwa.
That's the sanctuary.
Nataka nipate nafasi ya kuchimba chini na ndani kuona ikiwa labda hiyo ndiyo patakatifu.
All that we're looking for. That hold that there. I need to I say more.
Hiyo ni sawa.
Tunatafuta sasa, na inaweza ikawa hivyo.
Now let's go back to the to
Sasa na turudi kwenye Qurani na sehemu zinazotajwa Ad Thamud na Midiani.
take a look at are they now? What are they next to?
Angalia Ad Thamud na Midiani, je, zinazunguka sehemu gani?
They're all Petra. If there's any prophet who has daily contact with these people,
Je, mji upi ni karibu? Angalia kwenye ramani.
not in Mecca.
Ziko karibu na Petra.
Zote zimezunguka eneo la Wanabatea na Petra.
You understand why there's
Ikiwa kuna nabii yeyote ambaye alikuwa na mawasiliano na watu hawa, kila siku itakuwa katika Petra, sio Maka.
Mecca. Look at Mecca.
Angalia, Maka iko mbali sana.
Now you understand why there's so many
Inaeleweka vizuri sana kwa sababu amezungukwa na watu hawa na miji hii.
geographic significant. Let's now
Sasa unaweza kuelewa ni kwa nini Thamud, Adi na Midiani zinatajwa sana kwenye Qurani.
we do look at the slide again. What is the first thing? Nothing is known about Muhammad until the
Maeneo yote ya kijiografia yanafahamika kuwa karibu na Petra.
from Arab sources. His book, the Quran, his manuscripts don't appear until the early in previous episodes that we talked.
Kwa hivyo maana yake ni nini? Turudie tena kwenye yale ambayo tumegundua hadi sasa, na hapa tunaweza kutazama tena slaidi.
The city Mecca isn't referred to until the mid-8th century, 743 north.
Jambo la kwanza ni nini?
Sira and his sayings that only don't appear until early, late 9th century.
Hakuna kinachojulikana juu ya Muhammad hadi mwisho wa karne ya 7 kutoka vitabu vya Kiarabu.
About that. Thus, much of what we know of Muhammad is written down hundreds of years later and hundreds of miles away.
Kitabu chake Korani, nyaraka zake hazionekani hadi mwanzo wa karne ya 8.
Is nothing more than invention.
Tuliona mambo hayo katika video zilizopita.
Setting.
Sahihi. Tumeshaongea haya tayari.
Mji wake Maka haukutajwa hadi katikati ya karne ya 8, yani mwaka 741.
Tuliongea juu ya hilo katika vipindi vilivyopita.
Historia yake, sira na maneno yake, hadithi haionekani hadi mwanzoni mwa karne ya 9.
Abdul Malik is the one who's going to do that. Let's a possible scenario. This is, I think, this is us saying what we think.
Tulizungumza mambo haya hapo kabla pia. Kwa hivyo mengi tunayojua kuhusu Muhammad yameandikwa mamia ya miaka baadaye na mamia ya maili mbali.
From everything we've gleaned, from everything we've looked at in these episodes, what the screen there. To make sense of all this, we need to begin with Ibn Zubair, the governor of Petra under
Inaonekana Muhammad alikuwa si mtume wa Kiislamu kwa wakati ule, bali mambo yake yalipangwa na kuingizwa baadaye.
the Umayyad Caliph from 685 to 705.
Barabara.
Zubair rebels
Mtu anasoma kitabu cha miaka 200 baadaye kana kwamba ilitokea miaka 200 mapema.
Ningesema sio miaka 200, ningesema Abdul Al-Maliki.
Politically speaking, should have been in Medina.
Ninatoa tu nambari hii kwa mfano, ni kama wanafanya kinyumenyume badala ya mbele.
Miles away.
Kumbuka tumesema tutarudi kwa Abdul Al-Maliki.
Way up in the north. What are they doing way up there if their base is in Medina?
Inaonekana kwamba inabidi turudi kwa Abdul Al-Maliki.
So you can see already that all the historical reference points have it in the wrong place according to the Islamic narrative.
Kwa hivyo wacha tuweke mfano unaowezekana. Hivyo ndivyo tunavyofikiria mnamo mwaka 2018. Hii ndivyo tunavyofikiria ilitokea kutokana na kila kitu ambacho tumekusanya, kutoka kwa kila kitu ambacho tumeangalia katika sehemu hizi.
Yeah. So he begins the second civil war. He destroys the Kaaba. And notice where the Kaaba is that he destroys. It's in Petra.
Je, ni hali gani ambayo tunaangalia?
He's the governor of Petra. He's living in Petra.
Wacha tuangalie skrini huko.
He destroys the Kaaba there in Petra,
Ili kufahamu yote haya, tunahitaji kuanza na Abdullah ibn Zubair, kiongozi wa Petra chini ya Abdul Al-Maliki, khalifa wa Umayyadi kutoka mwaka 685 hadi mwaka 705.
that mound that we now we're hoping to takes
Zubair aliasi dhidi ya Waumayadi mnamo mwaka 683. Sasa angalia ni wapi mji mkuu wao wa kisiasa. Ikiwa wangekuwa Waislamu wangekuwa na mji wa kisiasa huko Madina, lakini sivyo, wako juu huko Dameski.
in Medina.
Hiyo ni kaskazini zaidi.
At least.
Hiyo siyo umbali wa maili 600.
They're way up in Damascus. That's even further north.
Hiyo ni karibu na maili 1000 mbali na Maka.
That is not 600 miles away. That's almost 1,000 miles away.
Je, wanafanya nini huko juu ikiwa mambo yao yako huko Madina na Maka?
Way up in the north. What are they doing way up there? Base is in Medina, Mecca.
Kwa hivyo unaweza kuona tayari kwamba sehemu zote za kihistoria haziendani na hadithi za Kiislamu.
So you can see already that all the historical reference have it in the wrong place, according to, I mean, the wrong place.
Lakini ukiwa uko karibu na Petra haitakuwa tofauti sana.
Yeah.
Kwa hivyo Zuberi alianza vita ya pili ya wenyewe kwa wenyewe.
So he begins the second civil war.
Zuberi alibomoa Kaaba, na angalia Kaaba ni wapi aliyoiangamiza, iko huko Petra.
He destroys the Kaaba, and notice where the Kaaba is that he destroys. He's the governor of Petra. He's living in Petra. He destroys the Kaaba there in Petra, which is probably that thing where that mound space.
Yeye ndiye kiongozi wa Petra. Aliishi Petra, na yeye aliharibu Kaaba huko Petra, ambayo ni magofu yale ambayo tumeshaona kutoka angani.
Refers to the Black Stone.
Hiyo ndiyo tunayotarajia.
To the
Na aliiba jiwe jeusi.
it was to the
Naye alichukua jiwe jeusi, linatajwa jiwe jeusi, na akakimbia kwenda kusini, haisemi wapi.
Hijaz is that central area, Medina or part that's that central area of the region. But he needs an ally.
Nadhani ilikuwa kwa Hijazi. Hijazi ni eneo la kati lile, na Maka na Madina ziko pale. Hilo ni eneo la kati la Arabia, lakini alihitaji msaada. Kwa hivyo alifanya nini? Angalia wapi atapata msaada. Kweli hakuweza kwenda kwa Waumayadi kwa sababu alikuwa anapigana na Waumayadi. Je, ni nani mwingine ambaye anapigana na Waumayadi? Sasa Waumayadi wako hapa Dameski. Sawa, nadhani nimeiweka kijiografia. Wako hapa Dameski. Waabasidi wako hapa Baghdad. Walikuwa iliyobaki ya dola la Waajemi wa Sasanidi. Walikuwa wameshindwa na Waarabu. Waliwachukia Waarabu ambao walikuwa hapa Dameski. Waliwachukia Waumayadi. Kwa hiyo palikuwa na haya madola mawili makubwa, Dameski na Baghdad. Zubair yuko hapa hapa Petra. Alikimbia kuelekea kusini na alihitaji msaada, hivyo aliwaangalia Waabasidi.
Na akajiunganisha na Waabasidi.
Yeye alikuwa na lile jiwe jeusi, na ukumbuke jiwe jeusi lililopo ndipo uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unafuata lile jiwe jeusi. Ndivyo ilivyoaminika kwa utamaduni wa Wanabatea. Jiwe lile jeusi lilitajwa miaka mingi ya nyuma katika karne ya pili. Tunajua kuhusu lile jiwe jeusi, labda ni meteorite, jiwe la kimondo. Kwa hivyo jiwe jeusi lile ni muhimu. Leo liko wapi?
Kaaba huko Maka.
Iko kwenye kona ya Kaaba.
Kwa hiyo mtu angeweza kudhani kuwa ndipo alipoenda.
Inaonekana kama hiyo ilikuwa mahali alipokwenda huko Maka.
The Nabateans have always had.
Sasa Waabasidi walijiunga na mtu huyu hapa chini.
That now helps you understand why, as far away as Guangzhou in 627, while Muhammad was still living, in China,
Unaweza kuona sasa kuna pambano linaendelea.
Niache niweke wazi.
Petra,
Najua watu wengi wataangalia hii na kusema ninyi mnatia chumvi nyingi.
which is 629.
Hatujatia chumvi.
Muhammad would still be, if Muhammad was there, we're going to show that I'm going to why they would be facing Petra.
Tunachukua data iliyopo na tunajaribu kujenga picha kuhusu lile lililotokea.
Sawa.
They're just continuing what the Nabateans have already done.
Kwa hivyo Waabasidi ambao walikuwa wakitawala kwenye eneo ambalo leo ni Iraki walijiunga na uasi huu na kumsaidia Zuberi.
Remember, the Nabateans were traders, and when they traded, they also introduced their to the far-off places, as far away as and of course Petra, in Okay, now let's move on, because if that is the case, let's against the Umayyads.
Sasa acha tuangalie ramani na utaona tunazungumza juu ya nini. Ushaona? Je, unaweza kuona pale Baghdad iliko?
Again, now take a look at where politically speaking, if they were Muslims, they should have been in Medina.
Je, unaweza kuona ambapo Dameski iliko? Ni zile duara mbili nyeusi.
They're not.
Je, unaweza kuona Petra iliko kwenye duara ya manjano?
They're way up in Damascus. That's even further north. That is not 600 miles away.
Kisha unaweza kuona Maka iliko kwenye duara ya zambarau.
That's 1,000 miles away. Way up in the north. What are they doing way up there?
Sawa, hii ndiyo ramani.
If their place is in Medina, in Mecca.
Dameski ndio mji mkuu wa kisasa wa Umayyadi.
That's the only the historical have a notable place to wrong place.
Ni maili 1000 kaskazini mwa Maka. Petra ni patakatifu kwa dini ya Umayyadi.
But if you're
Ni maili 600 kaskazini mwa Maka.
yeah.
Baghdadi ni mji mkuu wa kisasa wa Waabasidi.
So he begins the second civil war, Zubair.
Maka ni patakatifu kwa dini ya Waabasidi.
He destroys the Kaaba, and notice what Kaaba is that he destroys.
Sawa. Je, unaweza kuona ni kwa nini Waabasidi wamechagua Maka?
He's the governor. He's living in Petra. He destroys the Kaaba there in probably that thing that we were hoping that takes stone further the black stone from there
Kwa sababu Waumayadi walikuwa mwendelezo wa Wanabatea tu. Wanabatea waliheshimu Petra miaka mingi. Hiyo sasa inatusaidia kuelewa kwa nini sehemu za mbali kama Guangzhou, China, mnamo mwaka 627 Muhammad bado alikuwa hai.
south. Let's say where. I'm guessing Hijaz is the central area where Medina are part of central area of Arabia.
Misikiti ilielekea Petra kwa sababu ilikuwa mwendelezo tu wa patakatifu pa Wanabatea.
He needs an ally. So what do you do? Who do you look for an ally? Well, you can't go to the Umayyads because you're against the Umayyads.
Kwa hivyo ndiyo sababu huko Chilamam, India, mnamo mwaka 629 kuna msikiti mwingine unaoelekea Petra.
So where do you go? Who are the ones that with the Umayyads? Now, the Umayyads are up here. Okay, I think I've got it right.
Muhammad angekuwa bado anaishi kama kweli Muhammad alikuwepo na kuwa muhimu.
Damascus. Abbasids are over here in Baghdad. They were the of the Persians.
Tunaonyesha kwamba Muhammad sio muhimu.
They had been defeated by the Arabs.
Hata hivyo, unaweza kuona kwa nini misikiti ilikuwa ikitazamia Petra.
They hated the Arabs up here in Damascus.
Waliendelea tu na kile ambacho Wanabatea walifanya kwa miaka mingi.
The Umayyads. So you have these two great empires, Damascus, Baghdad.
Kumbuka, Wanabatea walikuwa wafanyabiashara, na pale walipofanya biashara pia walianzisha na kujenga mahekalu yao katika sehemu za mbali kama Canton, China na bila shaka Chilamam huko India.
Zubair is down here in Petra. He flees down to the south. He needs an ally. So he looks He has the black stone. And remember, where the black stone the presence of God, the presence of God follows that. Looking in the Nabatean culture, the black stone is all the way back in the 2nd
Hiyo ni sawa.
Sawa.
century. We know.
Sasa wacha tuendelee, kwa sababu ikiwa ndiyo hivyo, wacha turudi kwa Umayadi.
Basically a meteorite. So the Black Stone is significant. Where is the Black Stone today?
Kumbuka Waumayadi tunawafahamu, na mwaka 661 walichukua utawala na walianzisha uhalifa wao.
It's in the Kaaba, in the corner. Looks like down to now the Abbasids over here there allying themselves with this man down here.
Hatujapata habari yoyote juu ya Uthman au juu ya Abubakar au juu ya Ali au juu ya Muhammad.
And you can see this now there is a contest going on.
Hatupati habari yoyote ya halifa hawa wanne, wa kwanza Abubakar, Ali, Uthman au Omar, isipokuwa kwenye hadithi za Kiislamu.
Let me just clarify, because I know some people look at this and say, you guys are really exaggerating. We're not exaggerating anything. We're taking data and we're making now logical assumptions based on that. Okay.
Hiyo ni sawa.
Abbasids, who are in control of Kufa in Iraq, join this rebellion and support there.
Kwa hiyo hata hatuwezi kujua kama hawa watu kweli ni watu kweli wa historia au kama wametungwa tu.
Now, let's take a look at the map and see what we're talking about.
Tunajua kuhusu Waumayadi kwa sababu waliandika historia yao wenyewe, na Waumayadi walikuwepo Dameski na walikuwepo katika imani ya Ibrahimu kumpitia Ismaili, kumpitia Hajri na Ismaili.
Can you see where Baghdad is? The two black circles. Can you see where Petra is in the gold circle? And can you see where Mecca is in the purple circle? There is the map there. Damascus is the political capital of the Umayyads. It is 1,000 miles north of Mecca.
Ndiyo sababu wanajiita Wahajiri na Waishmaeliti, lakini hawana mfululizo wa unabii kama Wayahudi walivyo nao na Wakristo walivyo nao.
Petra is the religious sanctuary for the Umayyads. It is 600 miles north of Mecca. Baghdad is the political capital of the Abbasids. Mecca is the religious sanctuary of the Abbasids. Okay? Can you then see why the Abbasids have chosen Mecca?
Adui zao wakubwa ni nani?
Well, the Umayyads have they've always, because they're just a continuation of the Nabateans.
Adui zao wakubwa kwa kweli, ushindani wao mkubwa ilikuwa si wa Basidi kabisa.
The Nabateans have always That now helps you understand why, as far away as Guangzhou in 627, while Muhammad is still living, way over in China, they're facing Petra, because this is a continuation of the Nabateans.
Hawa walikuwa kama kitu kidogo tu. Shida yao kubwa ilikuwa Wabizantia. Hilo ndilo lilikuwa dola lingine kubwa. Kwa hivyo tunaona Wabizantia walikuwa dhidi ya Waumayadi.
That's why in Chitwan, in India, which is 629, and Muhammad was there, it's
Na watu wa Bisantia waliwakilisha Ukristo.
Hapo umesema
significant. And we're going to show that Muhammad's
Na kitabu chao na Biblia, mtu wao ni Yesu.
why they would be facing Petra. They're using what the Nabateans have always done.
na wana mfululizo wa unabii kumpitia Isaka
The Nabateans were traders.
Hiyo ni sawa.
They traded, they also instituted and introduced in places, including places as far away as Canton, Sheba in India.
na Yakobo. Sasa Waarabu wote wanategemea mfululizo huo wa unabii, lakini hakuna Waarabu katika mfululizo huo wa unabii. Sasa tumefika wakati wa Abdul al-Maliki.
Okay, now let's move on, because if that is the case, let's jump now to the remember the Umayyads, now we know they take over their caliphate.
Abdul al-Maliki alipoingia madarakani, wameshakuwa madarakani kwa miaka 40. Walitawala nchi yote hapa kutoka Hispania kwenda India, sehemu pakubwa.
We don't know anything about Abu or about Ali or about
Hapo washakuwa wakubwa duniani.
we don't know he's writing Jesus, Abu Bakr, about in any other sources except for the
Ufalume wao ni mkubwa sasa, lakini bado wanategemea Wayahudi na Wakristo kwa mfululizo wao wa unabii.
So are they even historical?
Waarabu hawana kitu kama hicho.
We don't know. We do know about the Umayyads because they wrote about themselves.
Je, utatengenezaje unabii wa Kiarabu ili kufanana na Wayahudi na Wakristo na hawa dola la Bizantia ambalo ni washindani wao wakubwa?
And what you have is the Umayyads, because they were looking and they were part of Abraham faith through Ishmael. Jewish people Ishmael, that's why they call themselves Hagarenes and Ishmael.
Abdul al-Maliki aliingia madarakani.
They don't have a prophetic line.
Ikiwa ukiangalia slide hiyo, alitawala kutoka mwaka 685 hadi mwaka 705 huko Dameski.
The Jews do. The Christians do. Who are their greatest enemies? Well, the enemies, of course, their biggest competition are not really the Abbasids. They're kind of their biggest are the That's the empire.
Alitaka kuleta heshima kwa Waarabu. Waarabu sasa walikuwa wametawala juu ya sehemu hiyo ya ulimwengu tangu mwaka wa 642.
So you have the Byzantines against the Umayyads. There you go.
Kwa hivyo walikuwa madarakani kwa miaka 40, lakini kwa kipindi hichi cha miaka 40 walikuwa wametegemea Wayahudi na Wakristo kutekeleza ufalme wao.
Isaac. Arabs are dependent on that prophetic line, but there's no Arabs in that prophetic line. Now you have now Muhammad, by the time Abdul Malik comes to power, they've now been in power for 40 years.
Waliitwa Maulas au Mawalisi.
They now control all the way over here from Spain to India.
Walikuwa watu wa mjini. Waarabu walikuwa watu wa kuhamahama, hawakujua jinsi ya kuendesha miji.
All that swath of land. They are the big man on the world. They are the greatest empire now. But they still dependent on the Jews and Christians for their prophetic line.
Ilibidi watumie Wayahudi na Wakristo kwa sababu walikuwa ndugu kupitia Ibrahimu.
They don't have an Arab identity. How do you create an Arab identity to match and especially the Byzantine Empire, which are your big, big competitors?
Waliwatumia kuendesha miji yao kwa sababu walikuwa na elimu zaidi, walikuwa walijua kusoma na kuandika na mambo mengine yote.
Abdul Malik comes to power. And you look on the slide there, politically from 685 to 705 in Damascus, he needs an Arab identity.
Walikuwa si Waarabu, waliishi katika miji.
The Arabs had now controlled that part of the world since 642, so they have been in power for 40 years.
Wayahudi na Wakristo walikuwa na mfululizo wao wa unabii, kitambulisho chao cha unabii.
Yet from the 40-year period, they depended on Jews and Christians to run their empire.
Waarabu walihitaji hivyo, hawakuwa na mfululizo wa unabii, hawakuwa na heshima hiyo.
These were called the Mawlas or the Mawalis. They were urban people. The Arabs were nomadic people. They did not know how to run cities.
Jambo hili liliundwa na kuletwa na Abdul al-Maliki.
They had to use these Jews and Christians because they were brothers of Abraham.
Ni Abdul al-Maliki ambaye alifanya hivyo, na wacha tuone jinsi gani alifanya hivyo, nini alifanya.
They their cities because they were much more educated, literate and all the rest. They were non-Arab converts who lived in cities.
Je, tunajua ni nini kuhusu Abdul al-Maliki kutoka historia?
The Jews and the Christians have their own prophetic line, their own identity. The Arabs needed that. They had no prophetic line and no identity of their own.
Hiyo ni kweli, na ninataka watazamaji wangu waangalie kwa makini kile ambacho Dr.
This identity was created and by Abdul Malik. It's Abdul Malik. And let's see how he does it.
Jay atatuonyesha sasa.
See what he does. What do we know about Abdul Malik first?
Wacha tuangalie slide. Je, Abdul al-Maliki alifanya nini?
Watch now, really pay close attention what Dr.
Sasa ameshakuwa madarakani kwa miaka 5.
Jay is going to share with you.
Baba yake ndiye aliyetoa familia ya Sufyan madarakani.
Look at the slide. What does Abdul Malik do? He's now been in power for about 5 His father was the one that the Sufyani family.
Akatoa familia ya Sufiani na kuingiza familia ya Maranidi. Walichukua madaraka mnamo mwaka 680.
Through the Sufyani family out and introduced the Marwanid families. They are introduced in 680.
Huyo alitawala kwa miaka 5 na alipofariki mtoto wake Abdul al-Maliki aliingia madarakani.
Right? He rules for 5 years and then he dies, and his son Abd al-Malik. Abd al-Malik wants to create an identity.
Abdul al-Maliki alitaka Waarabu watambulikane.
What does he do? The first thing he does is he introduces the coins. Now take a look at those coins.
Je, alifanya nini?
These are the first coins at the very top of Byzantine.
Kitu cha kwanza alichofanya ni kutengeneza sarafu.
See, there is a picture of and his two retainers on either side.
Sasa angalia sarafu hizo. Hizi ni sarafu za kwanza.
On the back side of the coin is the Byzantine cross.
Ya juu kabisa ni dinari ya Bizantia.
The Umayyads introduced their own dinars, but they are instead of the emperor, they introduced the caliph with two retainers.
Unaweza kuona kuna picha ya Kaisar na walinzi wake wawili pande zote. Upande wa nyuma wa sarafu ni msalaba wa Bizantia. Waumaidi walianzisha dinari zao wenyewe, lakini badala ya Kaisar waliweka halifa wao na walinzi wawili, na waliweka msalaba wa Bizantia isipokuwa kipande cha msalaba kimeondolewa.
And introduced by Abd al-Malik. It's Abd al-Malik who does that. And let's see how he does it. Look and see what he does. What did we know about Abd al-Malik from history? Viewers watch now, really pay close attention.
Hiyo ni kweli. Unaweza kuona kwamba waliondoa tu kipande.
The flag. What does Abd al-Malik do?
Abdul al-Maliki aliingia madarakani na yeye aliweka chapa ya picha yake mwenyewe.
He's now been in power for about 5 years. His father was the one that the Sufyani family, through the Sufyani family out and introduced the Marwanid families.
Hiyo ndiyo picha yake. Sikujua Waislamu wanakubali kuchonga sanamu.
They are introduced in 680. All right?
Angalau Waislamu wa siku hizi watasema ni haramu.
Years, and then he dies. Abd al-Malik. Abd al-Malik wants to create that identity.
Unaweza kuona Waislamu wanapaswa kurudi na kuuliza ni kwa nini mahalifa wote wa Waumaidi akiwemo Abdul al-Maliki walikuwa wakiweka chapa zao hivyo.
What does he do? The first thing he does is he introduces the coins. Now take a look at those coins. These are the first coins at the very top are Byzantine dinar. You can see there is a picture of the and his two retainers on either side.
Jambo la kuharamisha kuchonga picha ililetwa na Abdul al-Maliki mwenyewe.
On the back side of the coin is the Byzantine cross. The Umayyads introduced their own dinar, but they are, instead of the emperor, they introduced the caliph with two retainers and the Byzantine cross taken off.
Yeye alitoa picha yake na kuanzisha sarafu hizo chini hapo upande wa kulia. Alianzisha mnamo mwaka 692 na angalia alichokifanya.
That's right. They chop it off. Abd al-Malik comes to power and he introduces his own image.
Aliondoa picha yake na kuweka maandishi.
That's his image. I didn't know Muslims had.
Hiyo ni nini? Imeandikwa nini kwenye sarafu hiyo?
Muslims will say that.
Hiyo ndiyo shahada.
That's why is it all including Abd al-Malik, had images?
Hii ni mara ya kwanza kuona shahada kwenye sarafu hiyo.
This
Hakuna Mungu isipokuwa Allah na Muhammad ndiye nabii wake.
iconographic was introduced by Abd al-Malik himself. He throws off his image and introduces those coins on the bottom side.
Alimtambulisha Mungu mpya na alimtambulisha mtu mpya.
He introduces them in 692, and look at what he does.
Hapa kuna Mungu mmoja na mtu mmoja,
He takes off his image and introduces the script.
Mungu mmoja na mtu mmoja walitambulishwa kwenye sarafu hii.
What is he introducing? What is that that's written on the coin? There's the Shahada. The first time we see the Shahada is on that coin.
Wakati huo huo alijenga jengo lile kubwa huko Yerusalemu, lakini yeye yuko Dameski.
There is only one God but God, and Muhammad is his prophet. You're now introducing a new God and you're introducing a new man.
Yeye hakuishi Yerusalemu. Kwa nini alijenga jengo kubwa huko Yerusalemu?
One God and one man is introduced on the coins.
Angalia picha mkono wa kulia, na unaweza kuona kuba ya mwamba ikiwa imesimama juu ya kanisa la kaburi.
Now, at the same time, he then builds that huge structure in Jerusalem. He's way up in Damascus. He's not living in Jerusalem. Why does he build that structure in Jerusalem?
Iko juu ya kanisa la kaburi ambalo lilikuwa patakatifu kwa Wakristo wa Bizantia.
Look at the picture on the right, and you can see the Dome of the Rock is sitting above the Church of the Sepulchre.
Yeye alijenga jengo lake juu yake na kubwa kuliko kanisa lile, jengo bora zaidi kwa siku zile.
It looks down onto the Church of Sepulchre, which is the seat of the sanctuary for the Byzantine Christians. He puts his structure above it, bigger than it, the most respected structure of its day.
Kimsingi anasema sisi ndio watu wa mji huo.
na hiyo inaelezea kile ulichokuwa ukikisema.
Basically saying, we are the new men in town.
Walikuwa wametawala sehemu pakubwa, na sasa anasema kwa Wayahudi na kwa Wakristo ambapo Yerusalemu ni muhimu kwao. Sisi ni bora.
We are, this is what you do.
Hivi ndivyo alivyofanya.
You show it by having the greatest structure built by architects.
Alionyesha wazi kwa kuwa alijenga jengo kubwa zaidi na bora zaidi kuliko majengo ya wasanifu wa Bizantia.
Even thumb in their nose, thumbing their nose at them.
Ndivyo Waotomani walivyofanya wakati walipokuwa katika Uturuki,
Structure, same design, but it's the biggest one of its day.
Ni kama kuwadhalilisha Wakristo na Wayahudi.
Now, let's go look at the significance of the Dome of the Rock. It has the same Byzantine architecture, much larger and more prominent.
Akajenga kwa kutumia muundo wao wa usanifu, muundo ule ule, lakini akajenga kubwa zaidi.
It sits above the Church of the Holy Sepulchre. It is situated in the holy city of Jews and Christians. Why not in Damascus or Mecca?
Sasa wacha tuangalie umuhimu wa kuba ya mwamba. Inatumia usanifu huo wa Bizantia, lakini ni kubwa zaidi na maarufu zaidi. Ilijengwa ili ifikie juu kuliko kanisa la kaburi takatifu. Ilijengwa katika mji mtakatifu kwa Wayahudi na Wakristo. Kwa nini hakujenga huko Dameski au Maka? Kwa sababu pale si Wayahudi na Wakristo walipoegemea zaidi, kwa hiyo alichagua Yerusalemu. Waislamu wanasema ni kwa sababu ya miraji, na ndiyo sababu miraji ilibidi ianzishwe ili Yerusalemu iwe na umuhimu wake kwa Waislamu. Basi sasa tuangalie sehemu pale kuba ya mwamba ilipo leo.
na pia ikiwezekana kudakiza hapa.
Qur'ani inaelezea kana kwamba jengo hili tayari lilikuwepo pale, lilipotea Miraj. Si jambo la kubashiria juu ya msikiti utakaojengwa, haikuongea juu yake kana kwamba utajengwa au kwamba alipanda kutoka mahali pa msikiti wa siku zijazo.
Knows that it is built there, say, architectural structure. But it's the biggest one of its Now, to the dome of the Rock. The same Byzantine architecture, much larger and more prominent.
Hapana, inazungumza kana kwamba iko pale alipopanda.
It is situated in the holy city.
Ndiyo maana ukimuuliza Muislamu yeyote leo, na nitazungumza na Waislamu sasa, unapouliza kwa nini kuba ya mwamba ilijengwa, wanasemaje?
Why not in the Mecca? Because it's not where the are. They're in Jerusalem. Muslims say because of the Miraj. That's why the Miraj had the significance to Jerusalem. So now let's look.
Watasema kwa sababu hapo ndipo mtume alipopanda mbinguni na ilijengwa ili kuhifadhi utakatifu wa mahali hapo na mambo kama hayo.
Ni kuadhimisha miraji.
Hiyo ni kweli.
Alikwenda juu kwa ngazi 7 za mbingu. Sawa, ikiwa ni hivyo, basi kitu kingepaswa kuandikwa katika jengo hilo.
Ask any Muslim today, and I'm talking to Muslims right now, when you ask why was the Dome of the Rock built, what do they say?
Kwenye msikiti kingepaswa kutaja au kuweka wazi jambo hilo.
Oh, they will say because that's where the Prophet ascended and to preserve the holiness of that place and so on and so forth.
Swadakta.
It's to commemorate the Miraj.
Basi turudi na tuangalie slaidi hii.
That's 7 levels of heaven. Okay, if that's so,
Ndivyo kuba ya mwamba inavyoonekana ndani.
on the mosque should then So let's go back to the slide.
Sehemu zote za nje zimebomolewa na kujengwa tena mara 11.
Here is what the Dome of the Rock looks like inside. All of the outer have been destroyed and rebuilt 11 times.
Mnamo mwaka 1876 ndipo tunapata muundo huo wa nje ambao tunayo leo, lakini sehemu pekee ya asili ni zile korido za ndani mbili ambazo unaziona zipo katikati ya jengo.
1876, finally, you get today. But the only original part are those two inner ambulatories that you see in the picture at the very center of the building. Now, when you look at those ambulatories, you look at the inscriptions, which are part of the original structure.
Sasa unapoangalia maandiko yaliyowekwa pale, unahitaji kutazama maandishi yale kwenye sehemu za awali.
Those inscriptions are in Arabic on the outer ambulatory, on the upper inner ambulatory.
Uandishi huu umeandikwa kwa lugha ya Kiarabu katika korido ya nje kwenye kuba ya juu na katika korido ya ndani.
Those green arrows are pointing to where those inscriptions are today. You can read
Hiyo mishale ya kijani inaonyesha ambapo maandishi hayo yapo leo. Unaweza kuzisoma, zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, na uangalie na uone imeandikwa nini. Haijasema chochote juu ya miraji. Inasemaje? Tafadhali utusomee kile wanachosema.
they're in Arabic. And see what they say. They say nothing.
Kimsingi wanakataa Ukristo wakisema, enyi watu wa kitabu, katika Qur'an sura ya 4 aya ya 171.
What do they say? Well, you have, but go ahead and read what they say. They're just refuting in chapter 4, 171, denying the Trinity, as you can see, not three.
Kwa kweli wanakanusha utatu pale na kusema msiseme utatu.
So it's confronting the Trinity, it's confronting Jesus, and it's confronting his sonship.
Kwa hivyo inapinga utatu, inapinga Yesu na inapinga yeye kuwa mwana wa Mungu.
That's right. Then you have Surah 17, who praise be to God, who hath not taken unto himself a son.
Halafu sura ya 17 aya ya 111 inasema, himidi, himdi, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana.
There's confronting Jesus as the Son of God. Fatherhood as well. He hath no partner. That's Surah 5, Surah 5, ayah 72.
Huko inampinga Yesu kama mwana wa Mungu, na pia inapinga Mungu kuwa baba ambaye hana mwenzi katika sura ya 5 aya ya 72.
Misunderstanding the Trinity, of course. Absolutely. And nor hath he any protecting friend through dependence. He's not dependent on anybody else like that's confronting Jesus, his divinity. That's confronting
Hawakuelewa utatu bila shaka.
Kweli, na pia waliandika wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake. Mungu hategemei mwingine yeyote kama Yesu. Hiyo inampinga Yesu na Ukristo wake, uungu wake na utatu, hivyo wakipinga theolojia kuu ya Ukristo wa Byzantia.
sonship, right? Then you have Surah 17, ayah 111. Who, praise be to God, who hath not taken unto himself a son. There's confronting Jesus as a son of God.
Halafu kuna sura ya 112.
Fatherhood as well. Who hath no partner.
Sasa hii inavutia.
That's Surah 5, reflecting on Surah 5, ayah 72.
Hakuna Mungu ila Allah. Hapa tunakuta shahada.
Misunderstanding the Trinity, of course. Absolutely. And nor hath he any protecting friend through dependence.
Yeye ni mmoja. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya shahada.
He's not dependent on anybody else like Jesus.
Yeye hana mshirika.
That's confronting Jesus, his Christology, his divinity, his Trinity.
Hiyo ni dhidi ya Yesu.
That's confronting the whole center, the central theology of the Byzantines, Christianity.
Yeye ni Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mkusudiwa. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Then you have Surah 112.
Je, inampinga nani hapa?
Now this is fascinating. There is no God but God.
Yesu,
Mwana wa kuzaliwa.
There's your Shahada. He is one.
hiyo ni kweli.
That's the first part of Shahada.
Na kisha inasema wala hana anayefanana naye hata mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mungu.
He has no associate. He is God, the one God, the eternal beside of all. He begetteth not, nor was begotten.
Kwa hivyo inampinga Mungu wa Ukristo na ndani yake inaleta jina la nabii.
Who's that confronting? His own son. And then it says, and there is none comparable unto him.
Hiyo ni mara ya kwanza kuona jina la nabii imeanzishwa kwenye sarafu, imeletwa kwenye kuba ya mwamba na kisha ikaandikwa kwenye itifaki, nyaraka za sheria au makubaliano yao ya halifa.
Muhammad is the messenger of God. Muhammad. So it confronts the God of Christianity and introduces the prophet's name. That's the first time we see the prophet's name. It's introduced on the coins, it's introduced in the catalog, and then on top of that, it's also introduced on
Hizi ndizo hati rasmi. Sasa Dr.
protocols. These are the official documents.
Yehuda Nevo aliangalia itifaki na akaona kwamba tangu kipindi cha Sufiani Hakuna kumbukumbu yoyote juu ya Muhammad, hakuna kumbukumbu ya Waislamu, hakuna kumbukumbu ya Uislamu juu ya itifaki yoyote.
Now, Dr. Looked at the protocols. All the way from the age of Sufyan, there is no Muhammad, no reference to Muslim, no reference to Islam in any of the protocols. There's no Shahada, there's no reference to any Quran until 691. That's the date the Quran, the Dome of the Rock is built.
Hakuna shahada hapo, hakuna kumbukumbu yoyote kwa Qurani hadi mwaka 691.
That's also the year before the Qurans are introduced, the Shahada. In 691, almost overnight, protocols.
Hiyo ndiyo tarehe ambayo kuba ya mwamba ilijengwa.
And from that time on, in 691, every starts with the Shahada.
Hiyo pia ni mwaka kabla ya sarafu zile kuletwa ambazo shahada imeandikwa juu.
So, beginning with the Dome of the Rock, it's the largest structure than any other Arab structure.
Mnamo mwaka wa 691 hapo kama mara moja shahada iliandikwa kwenye itifaki zote, na tangu wakati huo mnamo mwaka 691 kila itifaki huanza na shahada.
It's facing the Arab sanctuary, Petra. It incorporates inscriptions against Byzantine Christianity. It introduces the faith Islam. It introduces the people of Muslim. It introduces the Prophet Muhammad. The caliphal protocols change overnight in 691. Then he mints new coins in 692.
Kwa hivyo ikaanza na kuba ya mwamba, jengo kubwa kuliko majengo yote mengine ya Kiarabu.
So he places the images with Arabic script and introduces the Shahada on the coins. So now you have it on the structure of the mosque, you have it on the coins, and you have it in the protocols.
Inatazamia sehemu patakatifu kwa Waarabu Petra.
The Shahada date, the dates of the Quran, the Dome of the Rock is built.
Inashirikisha maandiko dhidi ya Ukristo wa Bizantia.
That's also the year before the Qurans are introduced, the Shahada.
Inatambulisha imani ya Uislamu, inawatambulisha watu Waislamu, inamtambulisha Nabii Muhammad.
In 691, almost overnight, the Shahada is protocols. And from that time on in 691, every protocol starts with the Shahada.
Itifaki za khalifa zinabadilika pale pale mnamo mwaka 691.
So, beginning with the Dome of the Rock, it's the largest structure than any other structure.
Kisha alileta sarafu mpya mnamo mwaka 692.
It's facing the Arab sanctuary. It incorporates inscriptions against Byzantine Christianity.
Kwa hivyo alibadilisha picha hizo na kuweka badala yake maandishi ya Kiarabu na kuanzisha shahada kwenye sarafu.
It introduces the faith Islam. It introduces the people of Muslim. It introduces the Prophet Muhammad. The caliphal protocols change overnight in 691. Then he mints new coins in 692.
Kwa hivyo sasa ashaiweka juu ya msikiti, juu ya sarafu na katika itifaki.
So he places the images with Arabic script and introduces the Shahada on the coins. So you have it on the structure of the mosque, you have it on the coins, and you have it in the protocols.
Shahada imeletwa mara tu Abdul al-Maliki alipomtambulisha Muhammad, aligundua hana ufunuo kwa Kiarabu.
The Shahada is introduced. Once Abdul Malik introduces Muhammad, he then needs to have an Arabic revelation with the Shahada.
Hapa ndiyo shida. Kwa hivyo hiyo ilikuja baada ya kumtambulisha nabii.
In 691, almost overnight, the Shahada is introduced in all the protocols.
Kila nabii lazima awe na kitabu.
And from that time on in 691, starts with the Shahada.
Nakala za mwanzo za Qurani ziko kwenye kuba ya mwamba mnamo mwaka 691.
So, beginning with the Dome of the Rock, it's the largest structure than any other Arab structure.
Nakala za kwanza za Qurani zilianza kuonekana wakati wa utawala wake.
It's facing the Arab sanctuary. It incorporates inscriptions against Byzantine Christianity. It introduces the faith Islam.
Maandishi ya chini kwenye Qurani ya zamani huko Sanaa, ambayo tulizungumzia katika kipindi kilichopita.
It introduces the people of Muslim. It introduces the Prophet Muhammad. The caliphal protocols change overnight in 691. Then he mints new coins in 692.
Waraka huo uliandikwa mwisho wa karne ya 7.
So he places the images with Arabic script and introduces the Shahada on the coins.
Nakala za maandishi ya Qurani zilianza kuenea wakati wa utawala wa mtoto wake Al-Walid kutoka mwaka 705 hadi 715.
On the structure of the mosque, you have it on the coins, and you have it in the protocols. The Shahada is introduced. Once Abdul Malik introduces Muhammad, he then needs to have an Arabic revelation. Here is the problem. So that comes after he has introduced the Prophet.
Hakuna waraka wowote kutoka wakati huo ambao umekamilika wala unaoenda sawasawa na Qurani ya leo.
Every prophet has to have a book. The earliest Quranic text the Dome of the Rock in 690. The earliest Quranic manuscripts begin to appear during his reign, the lower text of the former those that's in the late 7th century.
Ziliendelea kubadilishwa na kusahihishwa na mahalifa wa baadaye hadi karne ya 9.
The Quranic manuscripts begin to proliferate during the reign of his son Al-Malik from 725 to 715.
Qurani mwishowe ilisanifiwa katika chuo kikuu cha Al-Azhar huko Cairo mnamo mwaka 1924, ambayo ingekuwa miaka 94 iliyopita.
None of the manuscripts are complete, though they are parallel to the Quran completely. They continue to be changed and corrected by later caliphs until the 9th century. The Quran is finally canonized at Al-Azhar University in Cairo in 1924, just in this case, it should be 94 years ago.
Na mwishowe, kama tutakavyoona, bado kuna toleo 31 tofauti za Qurani za Kiarabu ambazo zipo hata leo.
And finally, as we shall see, there is still currently 31 different copies of the Arabic Quran today.
Walihitaji mahali, kwa hivyo walifanya nini?
They need a place, so what do they do?
Milki mbili zinashindana, na sasa tunaweka mazingira yote pamoja.
Two empires are competing here. We put the scenario together.
Jumba takatifu la Waumaidi na hapo awali la Wanabatea huko Petra liliharibiwa na tetemeko la ardhi mnamo mwaka 713.
Arrived later than Nabatea and during the 19th century, Petra is destroyed by an earthquake in 713. Remember I told you 713 is once you have an earthquake that destroys a sanctuary, God's presence leaves from that place.
Kumbuka nilikuambia mwaka 713 ni muhimu.
Now can you see why that even the Umayyads need to find a new place? They could not use Petra anymore.
Mara tu ukiwa na tetemeko la ardhi ambalo linaharibu mahali patakatifu, uwepo wa Mungu huondoka kutoka mahali hapo.
A new place is needed. First known in 727. That's the first mosque that we know. There may be an earlier mosques that are closer, but that's the first one that is still today.
Sasa unaweza kuona kwa nini hata Waumaidi walihitaji kupata mahali pao papya.
Possibly chosen by the rebel Abdul al-Mizin and those from the mosque. In defiance of the Umayyads in Petra, the Abbasids and Zubayr with the sanctuary in Mecca
Hawakuweza kutumia Petra tena.
Hiyo ni kweli.
demand allegiance to surrounding tribes.
Kwa hivyo mahali pao papya palihitajika.
All of those Qiblas facing Mecca are those who ally themselves with the Abbasids.
Maka iligunduliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 727.
Al-Hajjaj then comes in about 705. He rebels also against him, and it is his mosques which are facing in between the other two sanctuaries, waiting to see who's going to win out on this battle.
Ndipo msikiti wa kwanza ambao tunajua kuelekea Maka. Inawezekana kwamba kuna msikiti mwingine wa mapema zaidi ambao unaelekea pale, lakini ndio wa kwanza ambao upo leo, uliochaguliwa na waasi Zuberi na wale wakufa wa
So he's being very careful and clever not to make allegiance to either the Abbasids or the Umayyads. He's already rebelling against the Umayyads. Those in North Africa and in Andalusia don't show allegiance to either. So have mosques facing parallel
Na ni misikiti yake ambayo inaelekea kati na kati za sehemu hizi mbili, wakisubiri kuona nani atashinda kwenye vita hii. Kwa hivyo yeye alikuwa mjanja sana, asitoe utii kwa Waabasidi au Waomaidi. Tayari ameasi dhidi ya Waomaidi. Wale wa Afrika Kaskazini na Andalusia hawakuonyesha utii kwa dola moja. Vivyo hivyo walijenga misikiti inayoelekea sambamba na sehemu zote mbili patakatifu na pale Waabasidi waliposhinda Waomaidi mnamo mwaka 749. Kibla nyingi basi zilijengwa kuelekea Maka, isipokuwa kwa misikiti michache ambayo inaelekea pengine hadi mwaka 822. Baada ya hapo zote zinakabiliwa na Maka hadi wakati wa sasa.
After which all face Mecca time.
Sasa tutaishia hapa. Picha inayotujia ni hivi: Waislamu wanaye nabii aliyeletwa mnamo mwaka 691.
Now, here we're going to end Here is the what if The Muslims have a prophet introduced in 691.
Walihitaji ufunuo. Hapo ndipo Kurani ilipoanza kuletwa mnamo mwaka 705, na baadaye patakatifu palihitajika.
They need revelation. That's when the Quran starts to be introduced in 704. A sanctuary that doesn't come to 741. Then they need a history.
Hivyo hapajakamilishwa mpaka mwaka 741.
Can you then understand? You've got all these other places. You've got to make this man in history. Can you now understand why the Sirah is not introduced till 833?
Basi walihitaji historia. Je, ushaanza kupata picha hiyo?
Because now you need history. The Hadith are not introduced until 870.
Washakuwa na maeneo haya yote.
Teachings. There you go.
Lazima wamweke mtu huyu kwenye historia.
The Tafsir is not introduced until 923.
Je, unaweza kuelewa sasa ni kwa nini sira haikuletwa hadi mwaka 833?
By the 9th century, they have a book place in the story. A new religion is formed in
Kwa sababu sasa walihitaji historia.
21.
Hadithi hazijaandikwa hadi mwaka 870.
They need a revelation. That's where the Quran 700 later. A sanctuary 741.
Kwa sababu walihitaji mafundisho,
Hapo umesema tafsiri haijaanzishwa hadi mwaka 923.
Then they need a history. Can you understand? You've got all these other places. You've got to place this man in history.
walihitaji maelezo wa hiki kitabu kipya.
Introduced till 833. Because now you need a history. The Hadith are not introduced until 870.
Tukifikia karne ya 9 sasa wanacho kitabu, mtu, mahali na hadithi.
You need teachings. There you go. The Tafsir is not introduced until 923.
Dini mpya ilianzishwa na kuongezeka, sio ndani ya kipindi cha miaka 22, lakini ilichukua zaidi ya miaka 200 hadi 300.
You need By the 9th century, they now have a book, a man, a place in the story. A new religion is formed from within a 22-year period, evolving 200 to 300 years.
Sasa hiyo inaeleweka. Vipi kuhusu Muhammad?
Now that makes sense.
Kwa sababu mengi tunayojua juu yake na Uislamu wa mapema ina mashaka, kwa kuwa sehemu kubwa ya Qurani pia iko katika mashaka, kwa sababu hakuna kinachojulikana kuhusu Muhammad mpaka mwisho wa karne ya 7, wala Maka hadi katikati ya karne ya 8, au hadithi zake hadi karne ya 9, mamia ya miaka baadaye na kwa umbali wa mamia ya maili?
What about Muhammad? Well, since much of what we know about him in early Islam is in doubt, since much of the Quran is also in doubt, since nothing is known of Muhammad until the 7th century, or Mecca until the mid-8th century, or his story until the 9th century, hundreds of years later, on hundreds of miles hence. Can we then conclude, and here we're going to get now, can we then conclude that Islam is nothing more than a later redaction, possibly begun by Abdul Malik, started with him, then continued by his descendants, proving Muhammad had nothing to do with the Quran? So who is he and what is his purpose?
Je, tunaweza basi kuhitimisha kwa kusema tu Uislamu sio kitu zaidi ya kuunganishwa unganishwa baadaye, hasa kwa mkono wa Abdul Malik kuanza na yeye, basi iliendelezwa na watoto wake.
Looks like the Muslims have the wrong man at the wrong place, doing the wrong thing at the wrong time. Until the mid-8th century, or his story until the 9th century, hundreds of years later, and hundreds of miles away. Can we then conclude, and here we're going to get now, can we then conclude that Islam is nothing more than a later redaction, possibly begun by Abdul Malik, started with him, then continued by his descendants, proving Muhammad had nothing to do with the Quran?
Hivi tukithibitisha kwamba Muhammad hakuhusiana na Qurani. Kwa hivyo yeye alikuwa nani na kusudi lake ni nini? Inaonekana Waislamu wamekosea na kumchukua mtu ambaye siye, kwenye mahali sipo, akifanya sivyo kwa wakati sio.
So who is he and what is his purpose? Looks like the Muslims have the wrong man at the wrong place, doing the wrong thing at the wrong time.
Slaidi moja zaidi.
One more slide.
Vipi kuhusu Yesu?
What about Jesus?
Wacha tuimalize na Yesu.
Let's end with Jesus. How should we critique him?
Amina.
Using the same historical criteria I just used for Muhammad and Islam.
Je, unapaswaje kumkosoa? Kutumia vigezo sawa vya kihistoria kama tulivyotumia kwa Muhammad na Uislamu.
We know where Jesus was born. He was born in Bethlehem. We know where Jesus grew up. He grew up in Nazareth. We know where Jesus died and that's why in Jerusalem, even the year 13.
Tunajua ni wapi Yesu alizaliwa. Alizaliwa Bethlehem.
We know what Jesus did for the last 3 years of his ministry.
Tunajua ni wapi Yesu alikulia.
We know this all from eyewitness accounts, Matthew and John.
Alikulia Nazareti. Tunajua ni wapi Yesu alikufa na wakati gani, huko Yerusalemu, hata mwaka aliyokufa, mwaka 33 baada ya Kristo.
We know this as well from hostile accounts, Thomas, Josephus, Thomas was Greek, Tacitus was Roman, Josephus was Jewish. None of them were Christians. These are critical accounts all support what the Bible says there.
Tunajua kile Yesu alichofanya kwa miaka mitatu ya mwisho wa maisha yake.
We know when they were written between 50 to 60 years by eyewitness and those who knew eyewitnesses.
Tunajua yote haya kutoka kwenye maandiko ya mashuhuda Mathayo na Yohana.
We know that few,
Tunajua hii pia kutoka kwenye maandiko ya maadui wake Thallus, Tacitus, Josephus.
not from within a 22-year period, but evolving over 200 to 300 years.
Thallus alikuwa Mgiriki na Tacitus alikuwa Mrumi.
Now that makes sense.
Josephus alikuwa Myahudi.
What about Muhammad? Well, since much of what we know about Islam the Quran is also in doubt, Nothing is known of Muhammad until the 7th or Mecca until the mid-8th century, or his story until the 9th century, hundreds of years later, hundreds of miles away.
Hakuna hata mmoja wao ambaye alikuwa Mkristo, Lakini bado waliandika historia muhimu. Wote wanaunga mkono na kile ambacho Biblia inasema juu ya kifo chake hapo. Wote wanaunga mkono na kile ambacho Biblia inasema juu ya kifo chake hapo.
Can we then conclude, what are we going to get now? Can we then conclude that history is nothing more than a later redaction, possibly done by Abdul Malik, started with him, then continued by his descendants, proving Muhammad had nothing to do with it?
Tunajua wakati ziliandikwa kati ya miaka 15 hadi 60 baada ya tukio lenyewe, na ziliandikwa na mtu aliyeona mambo haya pamoja na wale ambao walijuana na walioyaona.
So who is he and what was his purpose? The Muslims have the wrong man at the wrong place, doing the wrong thing at the wrong time.
Tunajua kuwa wachache tu wana mashaka juu ya historia yake, na hakuna mtu anayeona shaka kwa kusema Yesu alikuwa au aliishi au alikufa wapi.
The Muslims. What about Jesus? Let's end with Jesus. How should we critique him? Using the same historical criteria I just used for Muhammad and Islam, we know when Jesus was born.
Kwa hivyo Wakristo wanaye mtu sahihi mahali husika ambaye alifanya lililofaa kwa wakati unaofaa.
He was born in Bethlehem. We know where Jesus grew up. He grew up in Nazareth. We know what Jesus died and when he chose, even the year he died, 33 AD.
Je, unaweza kuona tulichokifanya hapa katika slaidi moja?
We know what Jesus did for the last 3 years of his ministry. We know this all from eyewitness accounts, Matthew and John.
Tumeonyesha kwa kutumia ushahidi wa kihistoria.
We know this as well from hostile accounts.
Tumetumia majina, tarehe, mahali na matukio.
Tacitus, Josephus. Thallus was Greek, Tacitus was Roman, Josephus was Jewish.
Tumeangalia maandishi, tulifanya hivyo hapo kabla.
None of them were Christians. These are accounts, yet they all support what the Bible says about his death.
Tumeangalia mabaki na tumeangalia ni nini iliyobaki mpaka leo.
We know when they were written, between 50 to 60 years by the eyewitnesses, those who knew the eyewitnesses.
Kuangalia kibla katika kila kisa, tumeona kuwa misikiti ilijengwa kwa mwelekeo sio.
We know that few doubt his history, and nobody doubts where Jesus was or where he lived or where he died.
Hatuna rekodi yeyote juu ya watu wanaoitwa Waislamu au Uislamu au kitabu kinachoitwa Korani au hata Muhammad kama nabii.
Thus, Christians have the right man at the right place doing the right thing at the right time. You see what we're done here? Amen. In one fell swoop, we have shown you historical criteria.
Mpaka kuba ya mwamba na sarafu na itifaki.
We've just used historical, we've used names, dates, places, events.
Hiyo ni baada ya miaka 60, imechelewa sana.
We've looked at manuscripts.
Na hatuna kumbukumbu ya Maka hadi mwaka 741, hata haijawekwa kwenye ramani hadi miaka ya 900.
We did that earlier in the early ones. We looked at artifacts, and we know what is still existing today. The Qibla for the mosque. In every case, we have seen the mosques are facing the wrong direction.
Namshukuru Mungu, sina haja ya kumtetea Muhammad na Qurani.
We don't have any reference to the Muslims or Islam or book or even really as a prophet until the and protocol.
Amina na amina. Asante sana ndugu. Unaweza kuona kwa nini imekuwa baraka kwa Dr.
60 years too late.
Jay Smith kuwa pamoja nasi, na umeturuhusu kufungua habari hizo ambazo labda nyingine umeshaziona kwenye semina refu, na tulikusudia kuichukua na kuifanya ili iwe rahisi kwa kila mtu kufata hoja na kufahamu.
We have no until 739. We put on maps. And you can see why and allowing this rich probably some of you have seen,
Dr. Jay, asante sana. Natumaini utaweza kuungana nami angalau katika siku chache zijazo ili tuendelee kuzungumza juu ya masuala mengine yanayohusiana na Uislamu na historia yake na theolojia yake.
and we intended really to take it and piecemeal it easier for everyone to and come back. Dr. Jay, thank you so much. Hopefully you can continue to join me at least in the next few days to keep talking about other
Mungu akubariki. Asante sana.
Karibu tena.
issues.
Hili ni ombi langu kwa kila mmoja, rafiki zangu wa Kiislamu.
God bless you. Thank you so much. You're welcome.
Mnahitaji kumjua Mungu sahihi, aliyetuma neno sahihi, kumfunua mtu sahihi ambaye anajua njia sahihi ya kurudi kwa Mungu.
Here is my appeal to you as my Muslim friend. You need to know now who sent the right word, the right man who knows the right back to God.
Mungu akubariki. Natumaini kwamba tutaweza kukutana katika umilele.
Eternity.